Nilikuta mtoto kwa nyumba akiwa analalia hii blanketi, alikuwa inashikana na nyama.
Aliwasili siku 4 baada ya kitendo chenyewe. Familia yake haikuwa na uwezo wa kifedha kupata matibabu ya dharura hadi aliposikia msamaria mwema na kubisha hodi.
Mzee ana hata ukimuitisha 200 hawezi akapata. Hiyo siku alikuwa mzee, mtoto alikuwa kwa nyumba, alikuwa amekaa siku 4. Mtoto mzee akiwa anangojea kusaidiwa na watu.
Kwenye kitanda hiki mtoto huyu anazidi kuuguza majeraha aliyopatilizwa na wenzake. Kosa lake lilikuwa kupashwa tohara hospitalini.
Tu watu wawili wakakuja wakaanza kunichapa, wakaweka kisu jikoni, ikasikia moto zaidi, wakanishikilia na panga ile ndefu, wakanichoma, wakasema mtoto wa maskini.
Alafu hao watu wanasema pakinipatikane barabarani, kipatikana barabarani wanataka kuninyonga nyinyi. Mninyonge, nikauliza mninyonge nini? Kwani wewe ni maskini, tutanyonga wewe.
Sasa amepata asilimia 15 ya majeraha ya moto.
Currently, he has started the treatment, is on oral antibiotics and daily wound care.
Kitendawili cha machungu ya mtoto huyu ni kuwa hakuna mtu yeyote ametiwa nguvuni kufuatia shambulizi lake.
Nasibu iko karibu. Akipigwa ripoti hapana ingia. Ni kwa nini Nasibu alifanya nini? Anazingia watu na nini? Kwani kama nyinyi maskini, serikali au ni sifu haiwezi kunisaidia kweli?
Huku akiugua, jamii yake inalilia tu haki kutendeka. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.